Karibu Tuzo Online.
Asante na karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo ambao umewakutanisha Ruvu dhidi ya Yanga, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa suluhu. Jambo la kwanza, mechi ya kiume. Sio kwamba Ruvu waliikamia Yanga. Ruvu wako kwenye nafasi mbaya kwenye msimamo, ili walazimu kuvuja jasho jingi kuokota alama moja ya thamani mbele ya Yanga. Wamepambana mno. Jambo la pili, Cedric Kaze ni kama alichelewa mno kuielewa pichi ya Lake Tanganyika. Nafikiri option ya kucheza na double striker kwenye 4132 ungekuwa mpango sahihi kucheza kwa mipira mirefu iliyokuwa inaingia kwenye box la Ruvu Shooting. Jambo la tatu, well done Mzee Mkwasa, akili kubwa kwenye mpango wa mechi, uchaguzi wa wachezaji, yaani Abraham Man Musa kurudi kwenye nafasi ya ulinzi wa kulia, Chilambo kwenda kushoto, ilikuwa kete muhimu sana ya kupunguza madhara ya Yanga pembeni. Jambo la nne, jezi namba 6 mgongoni, Ali Musa Kombo, kifua chake kilijaa upepo wa kutosha kukimbizana na movement za viungo wa Yanga. Alikata sana umeme, lakini alistahili kadi nyekundu kwa kumkanyaga Dickson Job. Jambo la tano, Mayele hajapata bao, ila ukiendelea kubeza uwezo wake bila au akiwa na mpira utakuwa hujui kitu kuhusu football. Ni striker mpambanaji sana, anampa sababu shabiki jukwani kuamini bao linatafutwa. Mohamed Makaka anaweza kuibusu milingoti ya lango lake kumpa clean sheet mbele ya Mayele. Jambo la sita, nilipenda ile chemistry ya Aucho na Sure Boy katikati ya uwanja. Ni pivot iliyokuwa na hesabu nzuri kwa hatua zao kuvamia eneo la juu. Kazi nzuri ya Kombo ndiyo iliwapunguza madhara kwenye kumalizia, lakini build up yao ilikuwa ni super sana. Jambo la saba, Rashid Juma kaharibu mechi yake kwa utoto. Alimpa mechi nzuri sana Shomari Kibwana. Kinywa chake kimefanya wengi wasahau dribbling yake, kasi na uwezo wake wa kutunza mpira. Jambo la nane, kuna vita ilikuwepo kati ya Dickson Job na Sadat na Nguo. Sadat alimjaribu Dick kwenye kasi, nguvu na Dick alimpa majibu mazuri kila wakati. Jambo la tisa, lile ni bao halali. Sadat na Nguo hakuwa eneo la kuotea. Line 1 Chwangwalu na alisimama kwenye eneo sahihi kabisa, lakini alishindwa kutafsiri vyema sheria. Jambo la 10, Chilambo, Bangala, Saido na Faisal mechi iliyowakataa. Abdul Somad Kasim akibaki kwenye fomu ile ni one of the best DM kwenye jezi ya Ruvu. NB Panyarodi wanaocheza mpira. Naam, hayo ni mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kuyatazama. Tuambie jambo gani ambalo hajalizungumzia lakini wewe umeweza kulitazama kwenye mchezo wa hii leo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.